Nina wivu, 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 mimi mwenzako nina wivu, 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 mimi mwenzako nina wivu, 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 mimi mwenzako nina wivu, wivu.
Nyanyuka uondoke. Inuka na uondoke.
Mama.
We! Mama nini? Nyanyuka uondoke. Usinifanye nikufanyie kitu kibaya mtaa mzima nione mbaya. Ondoka. Nyanyuka uondoke.
Nina wivu, nina wivu, nina wivu, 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 nina wivu, wivu, nina wivu, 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 mimi mwenzako nina wivu, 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 mimi mwenzako.
Sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. Hata mimi nimepitia haya ambayo umeyapitia. Nilitamaniwa na kila aina ya mwanaume.
Utajuaje mwanaume wa kweli ikiwa wote wanavaa nguo kustiri maovu yao?
Au kanisema nikapata wapi? Na unamaanisha nini unaposema anavaa nguo kustiri maovu yao?
Namaanisha wanaume wote wanatumia uongo kuwaaminisha wanawake pindi wanapowatongoza. Maana sijawahi kukutana na mwanaume akawa tofauti na wengine.
Unachotakiwa ni kuwa makini na maneno anayokuambia. Na mwanamume kweli hufanya vitendo. Japo hawa wanaofanya vitendo pia unatakiwa kuwa nao makini sana. Maana mtaka cha uvunguni sharti ainame. Mwanamume haoni hasara kugharamikia mwaka mzima na kuhudumia mwaka mzima, lakini siku ya kuonja mchuzi kwa kiganja chake atakumwaga bila kujua kujali gharama alizotumia.
Unajua mama yangu alishia kuniambia kuwa wanaume ni wadanganyifu sana, lakini tangu niko na wewe sijawahi kuona ukweli wa maneno yake.
Huenda udanganyifu wangu ndio umeficha ukweli wa maneno ya mama yako.
Ina maana wewe pia unaniongopea?
Sina maana kuwa na kudanganya, ila anamaanisha ukweli wa vijana wa enzi hizi ndio ulikuwa uongo wa vijana enzi za zamani. Kipindi hicho mama yako bado kijana.
Bado sijakuelewa. Bado yani sijakuelewa kabisa unachomaanisha.
Sitamani uende mbali hata dukani, nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo, maplata meno akikuona, nina roho ndogo nafsi, marafiki waki.
Karibu.
Babu harusi, vipi tena?
Mke wangu.
Amefanya nini?
Nina wivu, nina wivu, nina wivu, wivu.
Watoto 2000, we uogopi? Watoto 2000.
Dada. Ah, dada yangu nakusalimia. Sister. Dadangu. Ah, watoto wengine bwana. Yaani mtu namuongelesha hataki hata kujibu, najaribu kumuita, hataki hata kuelewa. Tunamuongelesha hataki hata kujibu. Unamsimamisha hataki hata kusikia. Watoto wengine usikute wanapiga teke fuko la hela. Achana naye kwa miguu yenyewe imepinda chefu.
Wivu, wivu, eh.
Baba Nita, nimekuita. Mwanao jana amekuja kwa kilio hapa. Nimeshindwa kumuelewa, nimemfurumusha.
Sasa uone kuwa kama umemkosea. Wewe ulitakiwa ujue ni nini kilichomleta kwako anakuja analia.
Hivi ndoa yenyewe ina siku 6 tu. Alafu amekuja peke yake. Hivi ningemsikiliza kweli?
Ulitakiwa umsikilize. Tatizo ni nini? Sasa wewe kumsikiliza umemtimua. Eh? Kesho anarudi hapa jicho ana. Wewe unamlaumu nani? Ulitakiwa ujue ana tatizo gani. Haya mambo mengine yanafuata baadaye. Wewe kama mama, haya.
Nina ndogo ndogo nafsi, mimi mwenzako nina wivu, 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 oh, nina wivu, eh, eh. Jinsi ulivyo mabradha meno akikuona, nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona, ni mwenzako nina wivu, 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 mimi mwenzako nina wivu, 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 mimi mwenzako nina wivu, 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 mimi mwenzako nina wivu, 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 eh. Eh. Nina wivu, nina wivu, nina wivu, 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 nina wivu, nina wivu.
Mpenzi, mbona hata hujasubiri mpaka nimalize kuchora kucha jamani? Sinamaliza sasa hivi tu, ungenisubiri. Ina maana umeshindwa kuvumilia mpaka unifuate.
Oya kaka. Samahani nakuomba.
Sitamani uende mbali.
Karibu.
Oya sikia kaka. Hapa ni ofisini kwako. Sitaki nikulete zogo.
Umekuja kumlipia au?
Nataka unijibu maswali yangu mawili tu.
Ngoja nikachukue daftari ili uniandikie.
Marafiki wakikuona,
Usijifanye chizi ujue. Naomba unijibu maswali yangu mawili. Una dhamira gani na mpenzi wangu? Hivi unapomshikashika, je, akipandisha hisia?
Na sio kwamba namshikashika. Mimi namsugua sugua tu. Na sijamuita, amekuja mwenyewe. Ila pia namdai. Kama unaweza kumlipia, mlipie ili uende naye.
Oa mama mtu.
Sitamani uende mbali, hata dukani nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo
Hebu vaa viatu vyako tutoke.
Brother, hela yangu.
mabrother meno akikuona, nina roho ndogo nafsi, marafiki Wakikuona nina ndogo ndogo nafsi, ni mwenzako nina wivu, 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 mi mwenzako nina wivu, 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 mi mwenzako nina
Mume wangu, mbona umekasirika hivyo? Kwani kuna kitu chochote kibaya unahisi kinaendelea baina ya mimi na baba watoto wangu?
Si mlishaachana nini? Amefuata nini hapa?
Anakuja kwa ajili ya watoto wake.
Watoto wake wako wapi sasa hapa?
Mume wangu, usiwe hivyo.
Leo ndo unanizilishia eh? Ule usemi wanaosema kwamba hawala hawaachani. Sasa ole wako, kuanzia leo nikikuona naye utanitambua.
Hapana mume wangu.
wivu, wivu, mi mwenzako nina wivu, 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 oh. Nina wivu,
Samahani mume wangu, naomba tuende tukazungumzie ndani. Mume wangu, funguo.
Nina wivu, nina wivu. Sitamani uende mbali, hata dukani nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo maplata
Karibu.
Asante. Kulikoni? Mbona unaonekana kama una mawazo?
Niko poa mbona?
Sio kweli. Mimi sijakuzoea hivyo kabisa. Nieleze shida nini? Haujapenda mimi kuja hapa kwenu?
Hapana. Sijawahi kujutia kuwa nawe katika maisha yangu. Ila kinachonipa mawazo ni kuhusu hapa maisha yangu. Nadhani nishakueleza kila kitu.
Kwani mpaka sasa bado hujapata chumba?
Vyumba vinapatikana. Tatizo ni gharama, mama mtu.
Usijali, mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Na nitakuwa bega kwa bega na wewe. Na kisha mpaka unapata chumba. Sawa?
Sawa.
hata dukani nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo maplata meno akikuona nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona nina ndogo ndogo nafsi, mi mwenzako nina wivu, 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 oh. Nina wivu,
Kaka kwema?
Kwema tu mdogo mdogo, maisha yanaenda kidogo kidogo. Ila samani, nilikuwa na maongezi na wewe, kama utapata muda ili tukae tuweze tukayajenga.
Usijali, tunaweza tukaongea tu hapa maana muda kutosha tu.
Hapana, sisi ni watu wazima, hatuwezi tukaongea maneno kama hayo hapa. Ila usijali, Unaweza ukaenda, ila niachie hata namba ya simu ili tuweze kuwasiliana tukapanga siku ya kuweza kukutana mimi na wewe.
Lakini unanitisha. Vipi, una tatizo na mume wangu?
Ningekuwa na tatizo na mumeo tungeyamaliza mimi na yeye kiume ume.
Sawa.
Asante.
Wivu, wivu, yeah. Yeah. Nina wivu, nina wivu.
Mke wangu, sasa tangu nimekuoa sijawahi hata siku moja kuosha mguu wangu, na wakati bomba naishi nalo ndani mwangu, na wewe haujali wala haustuki pale ninapoamka asubuhi nikiwa nimechafua mashuka.
Nisamehe tu mume wangu, kwani najisikia aibu kukuelezea, kwa kuwa nahofia kama utakuja gundua kitu ambacho hujatarajia toka kwangu.
Una maana gani? Na unamaanisha nini?
Ninahofia endapo umezoea kula mua wa shinani wenye sukari, alafu mimi nakupa mua wa nchani wenye maji matupu.
Naomba niambie mke wangu, kuna nini kinaendelea?
Samahani mume wangu, wazazi wangu ndio wamesababisha yote haya. Leo madhara yanatokea kwangu.
Unanichanganya, mbona sikuelewi? Hebu niambie ukweli, naomba usinifiche. Kuna kitu gani kimetokea?
Kocha aliwadharau wapinzani, akawatoa mabeki na golikipa, goli likabaki wazi.
Nina wivu, nina wivu, nina wivu, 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 nina wivu, nina wivu, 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 nina wivu.
Mume wangu, nenda kazini, lakini tambua kila ulipo mimi nipo pia.
Unamaanisha nini? Yaani unataka kumaanisha tena kila ninapokaa simu tena. Kaa hapa simu, nimetoka hapa kuja hapa simu, si ndio maana yake?
Kwa mimi ninavyopigia simu unachukiaga? Asa lako usipokee simu zangu. Mara ninavyopigia simu unachukia kwa sababu kuna vimada vyako huko nje.
Simaanishi huwa nachukia, ila mke wangu, tatizo lako moja. Wewe muda wote unapenda kuongea na simu, mara unipigie simu, niko hapa unipigie simu, niko hapa simu. Nisipopokea ugomvi tayari. Wakati mwingine nashindwa kupokea simu, nashindwa kushika simu kutokana na kazi ninayoifanya. Ushanielewa eh? Nimezungukwa na watu, niko na kazi yao, simu inaita. Tafanyaje mambo mawili kwa wakati mmoja? Ukiona sijapokea ujue niko busy na jambo fulani. Lakini limeisha, nimeshakuelewa. Najua wivu ndio unaokusumbua wewe. Hakuna kitu kingine chochote, ni wivu tu ndio unakusumbua wewe. Ila wivu ugonjwa, mke wangu. Sawa mama, baki salama. Ila wivu unaua.
Mwenzako nina wivu, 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 mi mwenzako nina wivu,
Ngine rafiki yangu. Unajua wewe rafiki yangu wa muda mrefu sana. Ukikaa sehemu kama hizi tunatakiwa kuna muda bwana tuzungumzie kuhusu maisha.
Umefikiria nini leo? Wakati nakushauri sana, lakini ni mgumu kushaurika, na nimeshakushauri acha pombe, lakini mpaka leo unanipuuzia.
Kuacha hii hapana. Wewe mwenyewe mara ngapi nishakwambiaga uachane na ule mtoto wa watu na kuja kuzingatia yeye ni mwanafunzi. Lakini huwezi hata kidogo yani kunielewa mimi ninachokiongea. Na nakwambia kabisa baba utakuja kupelekwa jela. Au nielewi. Ila tuachane na hayo. Vipi? Ile swala lako la chumba umefikia wapi?
Na tena bora umenikumbusha, na ndio maana nakukubali sana rafiki yangu. Ila swala la kuhama pale nyumbani naona imekuwa kikwazo. Maana nimetafuta chumba lakini wapi, mpaka leo sijafanikiwa.
Yes. Nimesikia kuna sehemu bwana kuna chumba. Ila utanisamehe. Sitaweza kupeleka kwa ninavyokujua wewe.
Ni wapi?
Kwa kina Mima. Ila sasa tatizo wewe sikuamini na ndio maana mimi nashindwa kukupeleka pale.
Umeanza lini kuto kuniamini ndugu yangu? Na nini ambacho kinachojitoa uaminifu kwako?
Hofu yangu utapoenda pale nahisi kama vile utamtongoza.
Sasa kwa nini hukunitambulisha mapema?
Ngine rafiki yangu, nisamehe kwa hilo. Mima ni mpenzi wangu na sikuweza kukutambulisha muda mrefu ni kwa sababu muda ulikuwa hujafika. Ila sasa hivi ndo nakutambulisha kama Mima ni shemeji yako.
Sawa.
Nakuwa na wasiwasi.
Toe vitu. Weka vitu wewe!
Oh, maplazemeno akikuona nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona nina ndogo ndogo nafsi, mi mwenzako nina wivu, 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 mi mwenzako nina wivu,
Baba, naishije haya maisha? Mume wangu hanielewi hata kidogo, na nyie ndio mmesababisha yote haya, alafu nawapata mnanifukuza.
Binti yangu, katika hili mimi sioni nani alaumiwe, kwa sababu haya mambo sisi tumerisi tangia enzi za mababu na mababu. Sasa mwanangu, leo hii sioni nani wa kulaumiwa. Mimi kama baba yako ninachokusii binti yangu, na ninakuomba rudi tu kwa mumeo. Mimi nina imani kwa uwezo wa Mungu mumeo, huu ni mwanzo tu, lakini itafikia hatua atakuzoea na atazoea, maisha yataendelea.
wivu, wivu, eh, eh, nina wivu, nina wivu, nina wivu.
Mbona rafiki yako leo kaja kwetu?
Kaja kwenu? Kafata nini?
Mi sijui, nimeamka asubuhi namuona anatoka ndani, kwa maana kalala pale. Ila nahisi itakuwa amepangishwa, maana kuna chumba kilikuwa hakina mtu.
Kamleta nani? Isiwe amekuja kupanga hapa nini na makusudi ataka kutongoza wewe na ni akupate kirahisi wewe.
Ah, haiwezi kuwa rahisi. Kwani si anajua kuwa wewe ni mpenzi wangu? Ila nasikitika ile nyumba hatoiweza.
Kwa nini asiweze?
Umjui mama yangu, yaani ile nyumba ina masharti. Huruhusiwi kuwa na mke wala kuingiza mwanamke. Haya, huyo rafiki yako ataiweza?
Wewe unavyokujua wewe, ushaanza kuongea maneno yako. Haya tuondoke.
Sitamani uende mbali hata dukani, Nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo, mabraza meno akikuona, nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona, mina ndogo roho nafsi, mi mwenzako nina wivu, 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 oh, nina wivu,
Niambie mpenzi wangu. Mbona umeniita huko halafu umeniita kwa haraka sana?
Mai, unajua mimi sikuelewi siku hizi. Sikuelewi kabisa. Una siku ya pili sasa umehamia kwenye makazi mapya. Na hujanipa taarifa yoyote mpaka sasa juu ya hayo makazi mapya. Hautaki mimi nije.
Usiwe na haraka mpenzi wangu. Si unajua tena pale tulipohamia makazi mapya, lazima usome mazingira kwanza. Acha nisome mazingira baadaye tutaenda, sawa?
Eti nini? Hauna mwanamke mwingine ndo anastahili kupajua hapo unapoishi.
Hapana mpenzi wangu. Unahisi ipo siku nitathubutu kukusaliti? Wewe vuta subira. Mambo nikiyaweka sawa, tutakwenda. Maana pale bwana nilipohamia, mama mwenye nyumba ana masharti kinoma yani.
Unanishangaza sana. Ana masharti na maana anakukataza kujadi na mpenzi wako. Au anakutaka mwenzetu.
Unanikosea ujue.
Kama nakukosea, naomba pia unisamehe. Maana nyinyi wanaume wa siku hizi mkipataga tu mishangazi, mnashangaa mnahamia mazima bila kujali. Lazima niwe na hofu na mali yangu.
Hapana mpenzi, mimi najua huu ni wivu ambao unaokusumbua. Kwamba eti mshangazi sijui ananitaka, sijui mwenye nyumba ananitaka, hapana. Ila tu aliweka tu vipingamizi vidogo vidogo, sijui usiingie na mpenzi, sijui hivyo, sijajuaga dhamira yao. Lakini nitafanya kila jitihada mpenzi wangu. Wewe pale lazima uje. Na si unajua hiyo kodi yenyewe umepambana wewe.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa mpenzi wangu, nakupenda ujue.
Unajua udhaifu wangu upi, ndio maana unaongea hivyo.
Najua, na ndio maana nipo karibu na wewe mpenzi wangu. Lazima pale utafika na nitapambana, lazima tutakuja tutaishi pamoja pale. Sawa baby.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Nakupenda unajua.
Nakupenda pia.
Wivu, wivu, mi mwenzako nina wivu, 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 oh, nina wivu, jinsi ulivyo, mabradha meno akikuona, nina marafiki wakikuona, mi mwenzako nina wivu, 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 mi mwenzako nina wivu, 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 mi mwenzako nina wivu, wivu, wivu,
Wewe mwenzetu vipi? Wewe umeniambia unaenda kazini. Sasa na hapa sasa hivi itakuwa umetoka kwa wanawake zako, si ndio?
zako nina wivu, wivu, wivu,
Una bahati, tuondoke.
Mi mwenzako nina wivu, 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 mi mwenzako nina wivu, wivu, wivu,
Sema sister, dadangu. Samahani.
Una shida gani?
Samahani dadangu kama nitakuwa nimekosea ama nimekusimamisha mara hapa.
Ni mara kadhaa ambayo nimekutana na wewe, lakini nakuona ni mtu fulani ambaye umekuwa mwenye mawazo, upo kwenye dimbwi la hali ambayo hata mwenyewe sielewi. Sawa, ukiwa kama binadamu mwenzangu, ningependa kuufahamu zaidi. Ah, dadangu, mbona uko kimya sasa?
Hapana kaka, niko sawa.
Ah, sawa, ila ungekuwa sawa basi ungekuwa unaongea na mimi. Kama utojali, unaishi sehemu gani?
Mi naishi mitaa ya mbele hapo, ila sipafahamu jina, maana mi mgeni.
Oh, samahani, vipi? Naweza kukusindikiza ama kupafahamu unapoishi?
Hapana kaka, nitaenda tu mwenyewe.
Samahani. Ingekuwa vyema basi hata kama tungebadilishana namba za simu.
Sawa, haina shida.
Sitamani uende mbali, hata dukani nakuwa na wasiwasi,
Asante. Mimi naitwa Jafi.
Mi naitwa Anita.
Oh, wow. Una jina zuri sana dadangu, kama mwenyewe ulivyo.
Asante.
nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona mina ndogo
Kalukaluka kalukaluka leo kanata leo mtu mlimboni. Wow.
wivu wivu, mimi mwenzako nina wivu, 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 mimi mwenzako nina wivu, wivu.
Halo mpenzi.
Vipi simu za usiku, kuna shida?
Hapana, hamna shida. Ila nilikuwa nakwambia kwamba kile kiasi cha pesa nilichokuahidi tayari baba ameshanitumia, nipo kwa wakala hapa.
Wow, mpenzi wangu, siamini macho yangu kwa kweli.
Sasa ndo nilikuwa nakwambiaje? Njoo ili uje uchukue hiyo hela.
Huwezi amini mpenzi wangu, nilikuwa nimeshalala, lakini nakuja sasa hivi.
Ah, sawa. Haya, fanya haraka basi, afu utarudi kulala.
Nakuja mpenzi wangu, yaani nipe dakika 5 tunakuwa nishafika hapo.
Haya. Nakusubiri sasa hapa, siondoke.
Nakuwa na wasiwasi, nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona mina ndogo ndogo nafsi, mimi mwenzako
Ni mimi Mai. Vipi, mbona unaogopa?
Umefuata nini usiku huu?
Eti nimefuata nini? Hebu tuingie ndani afu utajua nilichokifuata.
Hapana Mai, hauwezi kuingia ndani, maana mwenye nyumba huwaga hataki niingize mwanamke.
Wewe itakuwa humu ndani una mwanamke wako. Huwezi kuniambia mimi eti nisiingie ndani kwako. Iko kitu sio cha kweli.
nina ndogo ndogo nafsi, mimi mwenzako nina wivu, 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 mwenzako nina wivu.
Hebu. Sikia nikwambie mpenzi wangu. Ikifika tu saa 11 nakuomba uniamshe. Maana si umesema kwamba wenye nyumba wako hawataki wakuone na mwanamke. Kwa hiyo nahisi mida hiyo saa 11 watakuwa bado hawajaamka.
Una uhakika na unachokiongea? Wewe unaweza kuamka saa 11 asubuhi wewe?
Ndiyo naamka. Wewe si umesema wenye nyumba wako wakikuona na mwanamke inakuwa shida. Sasa mimi saa 11 hiyo itakuwa bado hawajaamka. Kwa hiyo hawezi kuniona. Ujitahidi alfajiri niamke kabla hawajaamka hadi niondoke.
Sawa, ila nitakuamsha saa 11 kamili, na usipoamka mimi nakumwagia maji ya baridi, yaani mpaka utaamka.
Sawa.
Sitamani uende mbali, hata dukani nakuwa na wasiwasi.
Yaani mimi kila siku nakwambia hii kazi unaifanya, mimi mwenyewe naomba nifundishe. Unajua kwa nini mpaka nakwambia hivyo? Najisikia wivu sana watoto wazuri wanavyoingia hapa afu muda wote uko busy nao.
Inaonekana wewe nikikufundisha hii kazi hata hela udai. Maana unapenda sana mademu.
Ai! Kwa hiyo sana sana napenda.
Mama wangu wewe.
Karibu karibu. Oh, karibu. Karibu.
Karibu sana. Karibu. Mwacho nimhudumie.
Fresh. Wewe endelea.
Karibu sana dadangu.
Asante. Mkaka unaonekana mkarimu sana, mcheshi sana kwa wateja.
Samahani, si ungehitaji huduma gani?
Kuosha tu miguu.
Jali, sijali. Sawa. Ingiza. Asante. Unajua ni yani kama hivi kiukweli, yani hii inakuwa ni swala zuri sana kama mimi hivi, yani ni kitu yani simple tu hapa. Sawa.
Nifanye haraka haraka maana nawahi kwenye party ukumbini.
Au sijali dangu. Au unawahi kwenye party? Oh, sijali, kila kitu kinakaa sawa hapa. Na kupaka na mafuta na lisugua hili gaga, yani kila kitu kinakaa sawa kabisa. Yes.
Bei gani?
Kuhusu pesa dadangu hata usijali. Wewe hata usijali. Ila tunaomba tafadhali. Naomba nisaidie namba yako ya simu kama utojali.
Hii hapa.
Oh. Asante. Karibu tena.
Aya, asante sana kipenzi.
Haya. Hii hapa. Hiyo ni kwa niaba ya yule dada.
Watu kama nyinyi mnahitajika sana kwenye ofisi.
Wivu, wivu, oh. Nina wivu, eh, eh.
Miki, unachotakiwa kufahamu, unapokutana makabila mawili tofauti, lazima mtatofautiana tabia, na haswa pale mnapokuwa wageni. Mimi nadhani uwe na subira, maana ndoa yako bado changa. Uende naye pole pole, yeye akuzoee na wewe umzoee. Babu yangu aliwahi kuniambia, unapotaka kuoa usiwe na papara. Ulichokosea Miki, umeoa mwanamke ambaye hujamchunguza. Nakumbuka maneno ya babu yangu kwamba ukitaka kuoa mwanamke usiwe na papara, mchunguze kwanza. Chunguza dini yake, tabia yake alipolelewa, maisha yake kwa ujumla, pamoja na maisha ya wazazi wake. Hakuishia hapo, aliendelea kuniambia utakapomuoa mwanamke ili uishi naye kwa amani, basi uishi naye mara mbili ya miaka yake uliyemuolea, akimaanisha kwamba kama ulimuoa akiwa na miaka 20, uishi naye mpaka atakapotimiza miaka 40. Hapo ndipo atakuwa anatulia na atakuwa mnyenyekevu, msikivu na mtulivu.
Yote uliongea yana maana kubwa sana, pia ameniingia akilini, lakini kwa hili la kwangu ambalo mimi linanikabili,
Miki, hilo ndo tatizo lako kaka. Yaani kila anapojaribu kukuuliza tatizo, wewe unaniambia tu kuwa tatizo ni mke wako, ila haujawahi kufunguka kwamba nini kinachokusumbua. Sasa tutakusaidiaje endapo hatujui tatizo linalokusumbua kwa mke wako na wewe bado unajificha ficha?
naomba nikuulize swali ndugu yangu.
Hivi kwa mfano wewe timu yako inacheza, afu refari akawapa kadi nyekundu mabeki pamoja na golikipa, utakuwa na uhakika kweli wa kumiliki mpira pamoja na kutengeneza mashambulizi ili uhakikishe kupata ushindi?
Miki, mbona swali lako limekuwa juu chini, chini juu, kushoto kulia? Unawezaje kupata ushindi ikiwa timu yako imecheza wachezaji pungufu? Na unawezaje kufanya mashambulizi na kuzuia mashambulizi?
Sitamani uende mbali hata dukani, nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo, maplaza meno akikuona, nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona.
Na subiri kwanza, subiri. Ai, tayari nenda.
Sijakuelewa ujue.
Sio nielewa nini?
Ushaanza mambo ya kichawi haya, mambo ya masharti ya waganga haya.
Hamna mama.
Kabla hajaingia ingia wewe kwanza. Ndo haya, ushaanza kuniloga eh?
Hamna mamangu, mimi naenda kuangalia mende na mijusi. Si unajua sikuamini usije ukapitia bure.
Umeenda kuangalia nini? Hebu.
Nenda kuangalia mende na mijusi usije ukapitia.
Yaani mimi niwapitie mende na mijusi. Kwa hiyo yaani hichi kitu nilichokiona hapa sije kukiona tangia nimezaliwa. Yaani mende na wajusi ndio kweli wivu chizi. Yaani wivu sawa sawa na wenda wazimu. Ah, hiyo walai dunia hii ndo kwanza imeweza kutoka. Yaani mambo haya ndo kwanza naweza kuona kwenye nyumba hii. Sije kuona nyumba yoyote. Yaani mjusi na mende.
Mimi sikuamini.
Wivu, wivu, oh. Nina wivu, eh, eh. Jinsi ulivyo mabradha meno akikuona, nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona, ni mwenzako nina wivu, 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 ni mwenzako nina wivu, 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 ni mwenzako nina wivu, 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 ni mwenzako nina wivu.
Suzi. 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 Amka.
Vipi? Saa 11 sasa hivi.
Sasa 11 ni saa 2 saa hizi.
Saa 2?
Saa 2, wewe si unajua inawaka saa hizi.
Mbona hujaniamsha sasa? Na kati tumekubaliana saa 11 unaniamsha.
Suzi, mimi mwenyewe nimepitiwa. Hata sielewi hapa.
Tatizo lako unasahau sana. Sasa tunafanyaje?
Sasa ngoja niangalie hapa nje kama kuna mtu nikutoe chapo hapo, sawa?
Sawa.
Sitamani uende mbali hata dukani, nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo, maplaza meno akikuona, nina roho ndogo na marafiki wakikuona, nina ndogo ndogo nafsi, ni mwenzako nina wivu, wivu, wivu,
Chooni.
Ah. Ila humu itakuwa kuna mtu, maana mimi mwenyewe niko muda tu hapa nasubiria foleni. Wewe nenda tu kamsubiri ndani, akitoka mimi nitakuita tu hapa.
Wewe uko wapi mwenye bomba kukaa foleni?
Hivyo mabradha meno akikuona,
Ina maana mke wangu muda wote hujaingia chooni?
Nani kaa chooni kuna mtu na mimi ipo ndani, Ngilini ndio huyo hapa.
wakikuona, ni mwenzako nina wivu,
Watu wote si mpo nje, sasa huku utakuwa na nani? Utakuwa umejibana.
Labda.
Utakuwa umejibana. Ngilini vipi? Kuna mgeni wako?
nina wivu, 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 eh, eh. Nina wivu, nina wivu, nina wivu, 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 nina wivu, nina wivu, wivu.
Bwana Ngilini, nadhani wakati unahamia humu ndani tulikupa masharti ya hii nyumba na unayafahamu vizuri tu. Masharti ya hii nyumba kama yanavyosema, nyumba hii hatakiwi apangishwe mtu mwenye mke wala mume. Humu ndani anatakiwa mtu msela ambaye yuko single.
Yaani mimi ndo sitaki maelezo kabisa. Ninachotaka ahame sasa hivi.
Sasa Bwana Ngilini, tunaona umekeuka masharti ya nyumba.
Samanini kama nitakuwa nimeingilia maongezi yenu, kwa sababu na mimi ni mmoja wapo kwa hichi kikao nimeitwa. Kwani hii nyumba siruhusiwi kupangishwa mwanaume yoyote yule ambaye ana mpenzi au mke, si ndio?
Ndio.
Sasa mimi ni dada yake wala sio mpenzi wake au mke wake.
Ni kweli huyu mimi dada yangu na ametoka jana tu kijijini, amekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia mambo ya shule. Na hata akai, nadhani kesho kutwa tu anaondoka.
Sasa kama ni dada yako, unalalaje naye ndani? Si ungesema tu tumpe hifadhi kwa muda, alale na mimi ndani.
Sio vizuri mtu na dada yake kulala chumba kimoja kwa kweli.
Basi mzee wangu, maana si unajua tena ugeni nao huu. Nilikuwa nalihofia hilo kuliongea kwako.
Atalala na wenzie kule.
Bas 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 tatu. Bas bas.
Mume wangu sio ya moto maji hayo. Acha nikukande kidogo ili upate afadhali. Maana ukiendelea hivyo tutafikishana hospitali, atakuwa mambo mengine.
Mke wangu maji ya moto sana sana.
Ujue hapo ninapokukanda ndio utazidi kupata nafuu. Kwa maana nikikuacha hivyo yatakuwa sio mambo, yatakuwa mambo mengine.
Kweli?
Ndio maana nakwambia jikaze.
Basi taratibu. Taratibu mke wangu, taratibu. Taratibu. Ai, ui, taratibu.
Pole. Taratibu basi, jikaze mume wangu.
Sitamani uende mbali hata dukani, nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo.
Nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona
Mungu wangu. We dada. Nini kile ambacho nakiona? Yaani unatoka na kanga moja na mume wangu yupo hapa hapana kuona. Unataka kutamani, si ndio?
hata dukani nakuwa na wasiwasi,
Sasa naomba nisikilize. Kuanzia sasa hivi, yaani kuanzia leo, nataka utoke ndani kwangu. Kakako atapokuja kule kule kwa kakako, nenda kalale kule kule. Yaani naomba utoke huko kakako atakapofika hapa. Nadhani umenielewa.
nina ndogo ndogo nafsi, mi mwenzako nina wivu wivu,
Unaona sasa mume wangu, unaona sasa?
mi mwenzako nina wivu.
Anaenda ndani. Ndani, fanya haraka.
Sitamani uende mbali,
Nikafikiria nikaona majibu nilokuwa nayo hapa, bora hata niende nyumbani kwao. Walau hata naweza nikazungumza naye, lakini kila kitu kiishe.
Hivi utabadilika lini ndugu yangu? Bia wewe, wanawake wewe. Kaka,
Tafadhali swebangu, naomba nisaidie kwenye hili.
hapana Jafe. Ndugu yangu nimechoka. Sawa. Kuna siku uliniomba ushauri na tukashauriana vingi sana. Lakini tukashauriana kwenye mambo mazuri. Tukashauriana wache pombe, wache wanawake.
Kwa hiyo unajikuta mjanja. Yaani unakuja ofisini kwangu, unamleta mkeo, na mchezea chezea makucha na makucha yenyewe machafu, afu hela yangu unaondoka nayo. Hutaki kunipa hela yangu.
Oya brother, tafadhali hebu kuwa basi mstaarabu. Umekuja umetukuta tupo kwenye mazungumzo yetu, afu naye mwenyewe unaanza kuleta ngonjera ngonjera zako. Za wapi hizo wewe?
Naongea na wewe, naongea na wewe.
Mimi nafahamu kama wewe unaongea na huyo, huyo unaongea naye, hata naye anaongea na mimi.
Oya, alafu sikia mwanangu ujue. Mimi sifagilii wala nini mwanetu. Alafu unajua ulichokifanya ujue. Leo nakuja hapo naweza kupiga kelele au sio? Nitakubadilikia muda wote mwanetu, yani kuanzia sasa.
Kwa hiyo unanikoromea. Yaani nakudai hela yangu, afu unanikoromea. Okay. Nitajua kwa kujilipa.
nina wivu wivu wivu, mi mwenzako nina wivu wivu wivu, mi mwenzako nina wivu wivu wivu, mi mwenzako nina wivu.
Shogangu, nimekuita hapa kuna kitu nataka kukuuliza.
Wewe uliza tu, na sio kitu hata vitu. Wewe uliza, yani kuwa free juu yangu, usijali.
Mbona sielewi? Ngele ni kakako kweli?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Nimeuliza tu. Sababu mmesema ni mtu na dada yake. Halafu leo mnaonekana mnalala pamoja. Na isitoshe, pale nilipokaa naye kwani nilikasirika kama ni kakako.
Wanasema siku zote mficha maradhi kifo mumbua. Na Ngilini mimi ni mpenzi wangu, na wala mimi sio dadake kama mnavyodhani nyinyi. Sasa kuanzia leo hii naomba jitahidi sana upunguze ukaribu naye, kwa sababu mimi ni mwanamke ambaye nina wivu sana kwa mwanaume ambaye ninayempenda. Nampenda sana. Hata nikimwona karibu na mwanamke yoyote ile huwaga na wivu. Kwa hiyo wewe ni hivyo tu, bora niseme tu ukweli, ni mpenzi wangu.
Sitamani uende mbali, hata dukani nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo maplatemeno akikuona, nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona, nina ndogo ndogo nafsi, mi mwenzako nina wivu wivu wivu, mi mwenzako nina wivu.
Nikiwa na akili zangu timamu, sijalewa wala sijashawishiwa na mtu, nimeandika taraka hii kumwandikia aliyekuwa mke wangu Anita. Kuanzia leo simtaki na sio mke wangu tena, hivyo nimtakie maisha mema huko aendako.
Jinsi ulivyo mabradha meno akikuona, nina roho ndogo nafsi marafiki wakikuona, ni mwenzako nina wivu wivu wivu, mi mwenzako nina
Oya baba.
Oi, oi.
Ah, ndugu yangu. Hapa kadaka hii ndugu yangu eneo umelala tu.
wi mi mwenzako nina wivu,
Vipi kaka?
Safi nakuaje?
Safi, kwema.
Usalama upo lakini wema kidogo umepungua. Ah, una taarifa ndugu yako kapata ajali. Kagongwa na pikipiki.
We, hizi taarifa umeambiwa au umemwona? Ehe. Vipi, kaumia sana?
Baba, kugongwa kugongwa tu, haijalishi. Kaumia sana ama kidogo. Yeah, kapata ajali ya pikipiki na mwisho wa siku kagongwa korodani.
Kagongwa kwenye korodani?
Hata mwenyewe nimeshtuka sana kusikia hivyo.
Ina maana forward pale mbele mpiga mashuti ndo kaumia? Ehe. Kwa ulivyosikia yuko wapi? Yupo pale kwa mke wake au yupo kwa baba yake?
Ndio katoka lini wana kama mwanamke?
Ndugu yangu Jafe, uko wapi kaka? Ndauka ameoa na ana siku ya 9 leo tangu ameoa.
Ah, mimi taarifa sina kiukweli. Ila taarifa hizi ndo nazipata kwako. Sawa, usijali, ila hebu jiandae faster basi tuondoke.
Haina noma kaka, nisubiri dakika moja tunachukua shati ndugu yangu tu hapo.
Faster, mimi nipo nje basi hapo, sawa?
Sawa.
mwenzako nina wivu wivu wivu, mi mwenzako nina wivu wivu wivu, mi mwenzako nina wivu wivu wivu, oh. Nina wivu eh, eh. Jinsi ulivyo mabradha meno akikuona, nina roho ndogo nafsi marafiki wakikuona, ni mwenzako nina wivu.
Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule wangu muhimu.
Hey, Suzi.
Ewe karibu tupike, jiko sikufunga. Kwema,
Kwema. Mimi nikwambie shoga yangu. Si unafahamu ya kuwa wanaume sasa hivi hawaeleweki?
una maana gani?
Yaani inamaanisha wanaume sasa hivi hawaeleweki. Yaani utampenda lakini hataona thamani ya upendo wako. Wewe unahitaji mwanamume akupende? Kipindi sasa mimi sijaolewa, bibi yangu alinifundisha kitu. Aliniambia wakati wa kupika unachukua hizi nywele zako za kwapa hizi huku na huku. Unatoa zile nywele unaweka katika chakula. Unapika halafu unamwandalia mume wako.
Unajua ulivyoanza nilizani kama ni utani, ila kadri unavyozidi kuongea nimegundua kuna kitu unamaanisha. Kwa hiyo unataka kuniambia nikifanya hivyo atanipenda?
Yaani sio kukupenda tu. Yaani zaidi ya kukupenda, atakupenda mama. Kipi ambacho utataka? Kipi ambacho useme? Kila utakachotaka lazima kufanyie. Si unaona mimi mwanamume huyu hapa mzee huyu hana kauli kwangu. Sasa unaonaje?
Kikweli umeongea kitu, nimekuelewa. Yaani nimekuelewa, na hilo zoezi nitalifanya muda si mrefu.
Kazi kwako mama.
Asante kwa ushauri shoga yangu.
Kweli hawa wanaume wanajua muda mwingine kona kona zinakuwa nje kibao, lakini tunajua tena lazima na sisi tujiami eh.
Aya, endelea kupika.
Haya bwana, kumbe muda mwingine unakuwa na akili eh.
Unaona mimi sina akili. Yaani
Sitamani uende mbali, hata dukani nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo maplatani wakikuona, nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona, nina ndogo ndogo nafsi, ni mwenzako nina wivu, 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 ni mwenzako nina wivu.
Nataka kuchelewa hapa. Hapa.
Mume wangu, nashukuru kwa mawazo yako uliyoyafanya kuniandikia talaka. Mimi naondoka nayo, nawapelekea wazazi wangu. Ubaki na maisha mema. Karibuni wageni.
Karibuni rafiki zangu. Nani? Fungua hizi funguo. Toa hiyo karatasi tu. Weke mfukoni. Mfukoni kwako hivi.
Samahani sana swaiba yangu. Na pia niseme pole sana. Kiukweli sisi taarifa tumesikia leo tu. Na ndio maana mwisho wa siku nikaenda kwa ndugu yangu ni makusudi tuje hapa tukuangalie. Ila pole sana.
Asanteni sana ndugu zangu.
Na huyu hapa ndo mkewa.
Ndo mke wangu huyo. Ya Mungu ni mengi.
Kwa kweli ndugu yangu, ya Mungu ni mengi. Maana naona ndugu yangu, timu pinzani imetoa kabaji, timu yako imetoa washambuliaji.
Basi wageni, mimi niwaache muendelee na mazungumzo. Mume wangu, mimi naondoka. Nikutakie maisha mema.
Ehe. Ndugu yangu vipi tena? Mbona tumekuja umeumia na shemeji ndo kama hivyo tena. Inakuwaje? Vipi?
Nilimwandikia talaka.
Yaani umemwandikia taraka?
Talaka.
Baada ya kuona simuelewi nikawa nimeamua kuandikia talaka ili niweze kumwacha. Lakini kwa bahati nzuri ndio hiyo karatasi ndio kwambia hapo itoe.
Hebu itoe kwanza tuione.
Nina wivu, jinsi ulivyo
Mimi ni Mikidadi Ndauka, nikiwa na akili zangu timamu, sijalewa wala sijashawishiwa na mtu. Nimeandika talaka hii kumwandikia aliyekuwa mke wangu Anita.
wivu, wivu,
Kuanzia leo simtaki na sio mke wangu tena.
nina wivu, mimi mwenzako nina wivu, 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 mimi mwenzako nina wivu, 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 Nina wivu, nina wivu, nina wivu, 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 nina wivu, Tamani uende mbali.
Haya, kipi kikubwa ambacho umemkosea mpaka akakupa talaka?
Mama, tatizo ni lile lile. Mume wangu ndo kaamua hivyo mpaka kafikia hatua ya kunipa talaka.
Hiyo talaka iko wapi?
Ninayo.
Wivu, mi mwenzako nina wivu, wivu, wivu,
Lakini mama niliiweka humu.
nina wivu,
Uona ajifundisha uongo eh?
Hapana mama. Talaka mimi nilichukua kabisa na nikaiweka kabisa kwenye mfuko.
jinsi ulivyo mabrother meno akikuona, nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona, mi mwenzako nina wivu,
Sasa sielewi. Lakini mama niliiweka humu talaka kabisa.
Kaa chini kwanza. Kaa chini. Naona unijui. Ondoka. Ondoka! Nje.
Mama hapana.
Ondoka, nenda kwa mmeo.
Lakini nilikuja nayo mama.
Ondoka uende kwa mme wako.
Mama sio hivyo.
nina ndogo ndogo nafsi, mi mwenzako nina wivu, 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 mi mwenzako nina wivu.
Nadhani hii ni mara ya pili kukutana na wewe. Ya kwanza ilikuwa ofisini kwangu pale. Toka ile siku ambayo nimekutana na wewe, kiufupi nilitokea kuvutiwa na wewe sana. Yaani nilitamani hata kuishi na wewe nyumba moja, kuwa kama mke wangu.
Lakini si unajua kabisa kwamba nina mtu wangu.
Nafahamu hilo. Mtu sio tatizo. Tatizo ni mapenzi ya dhati. Nahitaji nafasi katika moyo wako.
Utaweza kweli mimi kunihudumia na kunimiliki?
Kwa nini sikuweza?
Nahitaji mavazi, nahitaji kula vizuri, kuvaa vizuri. Nahitaji kuwa mwanamke mwenye muonekano mzuri.
Nitapambana kadri ya uwezo wangu, utayapata yote.
Wewe utaweza kweli? Kwa kazi gani uliokuwa nayo?
Kazi sio tatizo. Kazi ni kama sehemu tu ya kupatia kipato. Huwezi jua nyuma kuna nini. Kuhusu masuala ya pesa, mavazi, hayo niachie mimi.
Nitajifikiria.
Wewe ni kama kuku tu, unafugwa ili jioni uingie zizini. Hauna pesa, hauna mapenzi.
Sitamani uende mbali, hata dukani nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo, mabrother meno akikuona, nina roho ndogo na
Yaani mimi ninachokitaka yule demu uende pale umtongoze, sawa? Akikubali akiingia line, tuwe tunawasiliana, yani unanitumia message. Mimi nataka lengo langu nimfumanie pale. Unajua wanawake ndugu yangu hawaaminiki. Na mimi nataka nimpime tu imani kama kweli atatongozwa na rafiki yangu na atakubali. Ndugu yangu hapo mimi yule tena siwezi kuishi naye kwa kweli.
Unajua Ngilini, changamoto yako ni kubwa. Labda naomba nikuulize swali. Unachokiongea ni kweli unamaanisha? Kwa sababu mwisho wa siku sio yani tunapanga kila kitu kikae sawa, alafu mwisho wa siku unaanza kumind. Kwa hiyo nakwambia hivyo, ishae kutokea kwa sababu umenipanga kila kitu kimekaa sawa. He? Mwisho wa siku unaanza kuongea naye, nataka nitoke naye, unaanza kuniambia oh, sio kimekwenda kimerudi, una wivu. Sasa hivi sio mwisho wa siku tumepanga alafu nakuja kuliweka sawa, unaanza kuzingua. Unachokiongea kweli unamaanisha? Mimi la kwangu ni hapo tu.
Yafe kaka, tufanye hivyo bwana. Yaani mimi lengo langu nataka kwanza nimpime tu yule demu yani. Kama kweli ananipenda au anipendi rafiki yangu. Nataka nione ukweli wake kwangu, maana ananiaminisha sana, ananipenda, ananipenda. Lakini kuna muda namuona mara chat chat na watu nini hivyo yani, si unajua?
Imeisha. Unamzungumzia si yule yule?
Ah, yule yule.
Mimi upande wangu nimekubalia na nimekuelewa. Sawa. Acha nifanyie kazi.
Ila tunawasiliana. Yaani kila kinachoendelea mwanangu unanipanga, au sio? Yaani kila kinachoendelea mwanangu pale location mnapokutana mwanangu.
Imeisha ndugu yangu.
Ila tukikutana pale napowafumania, yaani wewe uonesha kabisa kama yaani ile tukio ulijui yani.
Nitaigiza kama sikufahamu.
Au sio?
Nitaigiza kama sijui chochote kinachoendelea. Wewe hilo hapo niachie mimi.
Na ukubali mwanangu.
Wewe umenipa kazi?
Ana kukubali mwanangu.
Naifanya kazi yako.
Je, kunifelisha mwanangu.
Sawa. Oh, anaenda hapo nyuma kinalazia, sawa?
Fresh. Haina noma mwanangu.
Sababu kanipigia simu on time.
Au sio?
Imeisha hiyo.
Poa pamoja.
Wakikuona ni mwenzako nina wivu, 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 ni mwenzako nina wivu, wi, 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 mi mwenzako nina wivu, wivu, wivu.
Hivi unajua ya kuwa mwanamke ambaye unaishi naye sio mtu mzuri?
Kivipi yani?
Nina wivu, nina wivu, nina wivu, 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 nina wivu, nina wivu, nina wivu, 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 nina wivu. Sitamani uende mbali hata dukani.
Nimefurahi sana kunikaribisha nyumbani kwako.
Usijali mpenzi wangu. Hata mimi mwenyewe pia nimejisikia faraja sana ulivyofika mpenzi wangu.
Nakosaje sasa kufika jamani?
Niambie unajisikiaje na wewe?
Mimi najisikia amani kwa kuwa nishafika hapa. Naamini ni sehemu sahihi kwangu.
Wow. Asante. Siku ya leo najihisi faraja sana.
Na mimi nipo kwa ajili yako.
Samahani baby. Naomba walau dakika moja tu. Naenda chooni mara moja afu narudi, sawa?
Sawa.
Mimi nimekuita hapa kwa kitu kimoja tu.
Lipi hilo ambalo limekufanya nilete mpaka huku? Na isitoshe ni mume wa mtu na mimi ni mke wa mtu. Tukifumwa hapa nafikiri inakuwaje? Nitajibu nini?
Usijali. Hapa ni sehemu salama tu. Hakuna kitu chochote kitakachoendelea kibaya.
Haya, sema nakusikiliza.
Tumeshakuwa watu wazima. Tusizunguke sana, tusitumie nguvu kubwa wakati jambo lenyewe ni dogo tu. Mimi nakupenda na nahitaji uwe mpenzi wangu. Kumbuka wewe ni msichana mzuri.
We baba, una matatizo au una upungufu wa akili? Sina kuuliza.
Yaani kila ambacho anakula Banita nayo anataka kutia mdomoni. Halafu sasa amekuachia Manita yule pale. Lakini pia unataka kutoka na mimi. Sasa nakuonya, utakapoiona hii sura popote pale, naomba ujifiche, la sivyo nitamwambia mume wangu.
Subiri, usifanye hivyo bwana. Unaenda wapi? Subiri kwanza niangalie usalama ndipo uondoke.
Karibu baby. Na umefika muda mwafaka. Nimetoka kumaliza kupika muda si mrefu. Kwa nimeshakuandalia chakula kiko ndani. Twende. Eh? Kulikoni mwenzetu? Unaumwa?
Sikia nikwambie. Mwanaume jasiri ni yule mwenye msimamo. Ila mwanamke katili ni yule anayepambana kumshusha mwanaume wake chini alafu yeye awe juu.
Eh? Jamani, unamaanisha nini?
Sina ninachomaanisha. Ila naomba ingia ndani, chukua kila kilicho chako, ondoka.
Nishakuzoea makuzi yako baba wewe. Maana leo nimeambiwa mwezi wa 4 tarehe 1, sikukuu ya wajinga. Twende bwana. Nimekuwa
Sikia nikwambie, ninachokiongea na kimaanisha. Sawa? Nimekwambia ingia ndani, chukua begi lako, ondoka. Sawa? Kama unahisi leo ni sikukuu ya wajinga, acha mjinga niwe mimi, sio wewe.
Wengine
Nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo,
Haya, shika.
Asa ile la nini bwana? Hebu kuwa serious basi. Mbona unapenda kuniletea masela yako ya ajabu ajabu? Eh?
Nimekwambia shika begi lako. Hili begi la nani? Si lako kwako? Shika.
Mimi na ile begi la
Shika begi lako. Hili begi la nani? Ah, naomba shika begi lako. Chukua. Chukua begi lako. Haya, ondoka.
shida nini? Mbona
Nimesema ondoka. Haya,
hebu toa rahisi hivyo lakini mbona unanifanyia hivi?
Nenda. Nenda karoge kwenu. Tena usirudi. Nenda karoge kwenu. Kamloge babako, sawa? Pumbavu. Enyi wanawake wa wapi rafiki yangu? Tunaweza kurogana rogana hapa kipuzi rafiki yangu. Mbavu nini?
nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo, mimi mwenzako nina wivu, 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 oh, nina wivu,
Huyu jamaa aliniambia hana mpenzi wala mke. Sasa hii kondomu imefuata nini humu ndani? Cha ajabu iko moja na huwa zinakuwa tatu. Hizi mbili ametumia na nani? Itakuwa naingiza wanawake, na kama naingiza wanawake, mimi nitakuwa mwanamke wangapi kuingia humu ndani? Ngoja nifanye jambo.
nina wivu, nina wivu, nina wivu, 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 nina wivu, wivu.
Baby. Si unajua Najiona kabisa kama damu imechemka mwenzio.
Inaonekana una hamu sana na mimi. Ni vizuri sana kujali afya zetu. Angalia kwenye kienibegi changu kuna pakiti nipatie.
Sawa.
Mbona hivyo?
Ina maana kumbe ni nyoka eh?
Ina maana hujui kondo?
Tatizo sio kujua kondomu. Hizi zinakaa tatu na inavyoonyesha kabisa mbili ulikotoka ushazitumia. Sasa kama unajua kabisa mbili ushazitumia na ushamaliza hamu zako, sasa umefuata nini kwangu? Sasa kama hamu zako si ushazimaliza huko? Nakuomba utoke kwangu. Naomba toka. Toka. Naomba toka. Toka kwangu. Ondoka.
Nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo, maplazemeno akikuona, nina roho ndogo nafsi, marafiki wakikuona, nina ndogo ndogo nafsi, mi mwenzako nina wivu, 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 mi mwenzako.
Kumbe mwanamke ni mpumbavu wewe. Kwa maana kila ninapotoka ndo michezo unaonifanyia, si ndio? Eh? Yaani
Nisikilize mume wangu. Hicho ambacho nakifikiria mimi sijakifanya.
nimekukuta kwa nimekuona kwa macho yangu, nimekushuhudia uko na mwanaume, alafu unaniambia nikusikilize. Nikusikilize? Yaani nikupe nafasi ili unidanganye, si ndio? Nikupe nafasi ya kuongea uniongope, si ndio manake? Ningekusikiliza endapo ningekuwa nimehadisiwa na mtu. Lakini nimekuona kwa macho yangu mawili, alafu nikae nikusikilize, nikusikilize nini? Kwa macho yangu yamenidanganya, si ndio? Sina cha kukusikiliza na huna cha kuniambia. Tena ukichelewa nitakuumiza vibaya mno. Na kuomba uondoke, sitaki kukuona nyumbani kwangu, sawa? Ondoka. Ondoka sasa hivi, ondoka, sitaki kukuona, ondoka.
Hapana mume wangu. Sijafanya chochote.
Nimekuambia ondoka, nitakuumiza. Nitakuumiza, ondoka sasa hivi, sitaki kukuona machoni mwangu. Ondoka. Ondoka. Usiniangalie, nitakupiga kibao. Fanya haraka bwana.
Sitamani uende mbali hata dukani, nakuwa na wasiwasi,
Wewe. Utakuletea mambo ya kijinga hapa. Nenda kadange mbele huko. Yaani mimi nimekuona kwa macho yangu mara kwenda kwa beti si nini? Nisikilize, nikusikilize. Leta mambo ya kihanisi hapa nini?
mi mwenzako nina wivu, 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 mi mwenzako nina wivu,
Usijali kuhusu mazingira. Mimi ndo mwanaume pekee nisiogopa sehemu yoyote ambayo hata likitokea jambo lolote nitajua jinsi gani ya kukuhandle. Sababu nakupenda.
Tusijiachie sana, unajua, yani hata kama hivi. Sawa, mimi nimekuelewa, lakini jitahidi uishi kwenye maneno yako kwa sababu mimi uongo sipendagi.
Usijali. Labda mimi nikuulize swali. Unahisi kweli utakuwa na mapenzi ya dhati na mimi?
Muda utaongea zaidi na vitendo. Siwezi kujidhihirisha eti kwamba nini nini nini, sitajua. Haya.
Usijali basi. Sawa.
Haya, woga nafurahia sana. Sana. Eh? Hebu subiri kwanza basi. Mbona una haraka?
Anazia.
Napenda sana.
Wivu, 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 mi mwenzako nina
Samahani jamani. Ningeomba labda mimi niwaache kama mtoka mna mazungumzo zaidi.
wivu, mi mwenzako nina wivu, wivu, wivu,
Kwa hiyo hayo ndo malipo ya maneno yako, si ndio?
Hapana.
Ina maana ni nini ulichokuwa nakifanya hapa? Ila fresh fresh. Okay.
Hamna chochote kilichokuwa kinaendelea kia Mungu tena ngili. Ngilini.
Sitamani uende mbali hata dukani, nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo maplata meno akikuona, nina roho ndogo nafsi.
Samahani mzee wangu, nimetoka kwa binti yako Anita. Nimeongea na mkwe wako Miki, lakini amenilalamikia kwamba mke wake amekimbia tangu jana hajarudi. Sasa sijajua kuna taarifa yote kuhusu hilo.
Hebu nisikilize wewe. Mimi mwenyewe hapa nina majanga na mke wangu, sawa? Sasa unakuja leo unaweza kuniletea habari si mtu na mke wake, mkewe amuoni si ya kufanyaje, mimi nanihusu nini? Kama mkewe amuoni atajua jinsi ya kumuona, atajua mkewe amtafute wapi aonana. Achana na mimi bwana, nimeshavurugwa saa hizi.
Karibuni.
Asante mzee.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni. Ngoja niwaletee kiti hapa.
Hapana mzee, sisi sio wakaaji, tumekuja tu mara moja na kuondoka, lakini sijui kama mama Anita tumemkuta.
Mama Anita yuko ndani. Mama Anita.
Kuna wageni. Karibuni.
Asante sana mama.
Asante mama. Karibuni ndani.
Mama, sisi sio wakaaji, tumekuja tu mara moja na ndio maana tumefikia nje hapa.
Mama. Sisi ujio wetu nimemfuata mke wangu. Manake tangu jana ameondoka pale nyumbani hajarudi.
Baba mkwe wewe mburura kweli. Inakuwaje unamruhusu mke wako aje nyumbani pasipokuwa na wewe?
Kinachotakiwa, twendeni mtaani tukamtafute. Mama Anita, twende tukamtafute mtoto. Mama Anita. Samahani. Kuna shida kidogo
Tatizo gani tena?
kuhusu watoto wako wawili.
Hebu ongea vizuri, sikuelewi kabisa. Hebu ongea. Hebu ongea vizuri, naona unanichanganya. Hebu ongea vizuri jamani.
Ni tatizo lipi au umekutana na mke wangu Anita huko ulikotoka?
Hebu ongea, naona kama unababaika babaika. Shida gani? Kimetokea nini kwani?
Kuna matatizo yametokea hapo mtaa pili. Nimekuta analumbana.
Tena ugomvi mkubwa tu.
Umewakuta wapi?
Hapo mtaa pili.
Jamani, twendeni.
Basi twendeni, twendeni.